Unataka kunifanyaje? Mimi nataka kusoma.
Kwani wewe ni mtoto mdogo kwamba uelewi nilikuwa nataka kufanya nini hapa? Eh? Mkuwa bwana. Wewe hujakuwa mpaka leo? Ha? Sasa nakwambia hivi, ukinikubalia nilichokuwa nataka kufanya, utasoma raha mustarehe maisha yako yote. Kila kitu utapata kutoka kwangu. Huyu shangazi yako asikudanganye, hana kitu chochote hapa. Sawa? Akili kichwani mwako. Nitakutafuta tena usiku.
Mungu nisaidie. Mtihani huu na lazima nitamwambia shangazi. Anti, nimekuta hapa leo, ngoja tu nikuambie kitu kinachonisumbua. Anko jana mimi alinifuata jikoni, nilikuwa nafanya kazi zangu jikoni. Akaanza kunilazimisha kutaka kunibusu hapa mdomoni. Hicho kitendo sijakipenda kabisa. Naomba umwambie mimi sipendi. Haya maisha sio vizuri, mimi nimekuja tu hapa kusoma.
Umeshaanza wewe mwanamke wewe. Hivi mtoto usaidiki eh? Yaani umekuja tu hapa siku mbili tu ushaanza kunigombanisha na mume wangu. Haya kufanyia wewe una uzuri gani? Una uzuri gani hapo ulipo? Kichwa chenyewe twende kilioni. Ha! Tena koma kabisa kumsingizia mume wangu. Kama umeshindwa kukaa hapa, sema nikusafishe upeke kwa bibi yako huko, ukaanza kuchimba miogo. Umenisikia? Naongea mara ya kwanza na ya mwisho. Ushindwe kama ni pepo, ushindwe katika jina la Yesu. Muone kwanza.
Ha! Anti, ni kweli mimi ninachoongea, siwezi kumsingizia mjomba kabisa mimi na hapa. Siwezi kumsingizia, ni amenifanyia hivyo asubuhi.
Shika adabu yako mwana haramu wewe, usiye na shukrani. Nitokee hapa kwanza na nitakurudisha kijijini ukaolewe huko kama ushaanza kumtamani na mume wangu. Mwana haramu wewe. Ndio maana si kwa nini sikumsikiza mume wangu jinsi alivyokuwa ananiambia. Ha? Yaani siku mbili ushaanza kuniletea mauzauza humu ndani. Wewe jiangalie sana.